Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Maombi
Prayers
ya Pasaka baada ya ufufuo wa nani?
of Passover after the resurrection of Christ.
Wa Kristo.
Amen.
Amen.
Neno Kristo lina maana au tafsiri ya mpakwa mafuta
The name Christ, it means the anointed one,
Amina.
au Masihi
maybe the Messiah,
Amen.
au mtu aliyetengwa, mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake,
or a person who has been separated by God because of his
Amen.
mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu
ministry, because of the certain
Amen.
kupitia mafuta, anaitwa Masihi au Kristo.
purpose, is called Messiah or
Amina.
Na Wakristo,
Christ.
Ndio.
Wakristo
Amen.
Christians,
tafsiri yake nini? Wapakwa mafuta,
Christians, the anointed ones,
Amen.
watu maalum
special people,
Amen.
waliotengwa kwa mapenzi ya Mungu
those are separated with the will
Amen.
au kwa kusudi maalum la Mungu.
of God or for the in purpose of God.
Amen.
Geukia jirani mwambie umetengwa kweli ukijiangalia.
Turn to your neighbor, ask him or her, have you been separated? Surely.
Mbona kama umelogwa hata amina hakuna wala vigelegele, umetengwa kweli?
As you've been this so bewitched that you even cannot say even amen.
Au umetengwa kwa namna fulani ya kuonewa?
Maybe you've been separated because
Yes.
Umetengwa kwa namna fulani ya kugandamizwa?
of being oppressed,
Amen.
Umetengwa kwa namna fulani ya kuondolewa kwenye kundi la watakatifu.
because of being
Amen.
Leo nakurudisha kwenye fungu la watakatifu wapakwa mafuta.
removed from the group of the saints. Today, the man of God is taking you back to the portion of the people anointed.
Ndio. Ruka juu, sema nakuja. Nakuja.
Jump and say that I'm coming.
Sema narudi. Narudi.
Say that I'm coming back.
Sema Yesu, naomba unisaidie.
Lord Jesus, I want you to help me out.
Yesu, naomba unisaidie.
Makofi makubwa sana.
Put your hands together for the Lord Jesus Christ.
Yes.
Baada ya ufufuo wa Kristo,
After the resurrection of Christ,
Amen.
yako maombi ambayo tunapaswa kuyaomba.
there are prayers that we are
Amen.
Yako mengi, lakini leo tutaangalia aina 7 za maombi
supposed to pray. But today we are going to look at 7 types of
Amen.
ambazo ni muhimu sana uzifanye ndani ya msimu huu baada ya kufufuka kwa Kristo.
prayers that you need to do after the resurrection of Christ.
Amina.
Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 17.
The book of John chapter 20,
Nataka tusome pale kwa speed.
verse 17.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Ndio.
From verse 1 to
Ninasoma kwa jina la Yesu. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda.
Ndio.
Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini.
Ehe. Mariamu Magdalena
Mary Magdalene,
Amen.
akawaambia wamemwondoa Bwana
Amen.
it says they have removed the Lord
kaburini.
Amen.
from the grave.
Alikuwa hana habari za ufufuo,
Those are the news about
Amen.
hakumbuki.
resurrection.
Amina.
Ni kama wewe, kuna mambo Mungu anakufanyia unaona ni ya kawaida tu yametokea,
It's like you that God is doing something in your
Amen.
kumbe ni muujiza Mungu amekufanyia.
life and see it no more. No, it is a miracle that God is
Amina.
Na amuru Yesu akufungue macho, akutambulishe miujiza anayoifanya kwenye maisha yako.
trying to do it for you. May God open your eyes and introduce you to the miracles that He's doing in your life.
Amen.
Kuamka ni muujiza wa Mungu.
To wake up is a miracle
Amina.
Kulala Usingizi mzuri ni muujiza wa Mungu.
of God. To sleep, have a good sleep is a miracle of God.
Kula vizuri. Kuna watu hawawezi kula, wanatafuta dawa za namna ya kula.
To eat well is a miracle of God. There's some people don't even get a meal.
Lakini wewe umekula vizuri, huo ni muujiza.
But you've eaten well. That's a miracle.
Kuna watu wanalishwa na mipira na chakula hakiendi, lakini wewe umekula, huo ni muujiza.
There are some people there in the ICU, they are using tubes to eat. But that's a miracle to you.
Kuna watu leo walilala wakiwa wanaona, leo wameamka ni vipofu.
Today, many people, they woke up when they're seeing, but right now they cannot see.
Wewe umeamka unaona, huo ni muujiza. Kuna watu wamelala kitandani wameshindwa kuamka kabisa.
That's a miracle. There are some people in the bed, they cannot even raise from their beds.
Kuna wamelazwa hospitali, wewe umeamka na nguvu unatembea, huo ni muujiza.
That's a miracle that you can walk. You have the power to walk. That's a miracle.
Tukuze Bwana kwa matendo makuu anayokufanyia.
Glorify God for the great work He's doing in your life.
Endelea.
Let's continue reading.
Wamemwondoa Bwana kaburini.
Ndiyo.
Wala hatujui walikomweka.
Ehe.
Basi Petro akatoka na yule wanafunzi mwingine. Wakashika njia kwenda kaburini.
Ndiyo.
Wakaenda mbio wote wawili.
Ehe.
Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia.
Geukia jirani mwambie umekuja kuchungulia au umekuja kupokea.
Turn to your neighbor and ask him, have you come to stoop or you've come
Kupokea?
Wachunguliaji utawaona hata walivyokaa kwenye kiti, unajua anamchungulia tu kuhani
to receive? Those have come to stoop, you can know them.
Kabisa kabisa.
na kuchungulia mambo yanavyokwenda, hajaja ibadani.
And to stoop how things are continuing.
Ndio.
Fanyie fujo jirani, muulize umekuja kupona, umekuja kuchungulia?
Turn to your neighbor, have you come to stoop or you've come to get
Kuja kupona, umekuja kuchungulia.
Muulize umekuja kupokea, umekuja kuchungulia?
healed?
Umekuja kupokea, umekuja kuchungulia.
Have you come to get healed? Have you come to stoop?
Wakina Petro ni wengi sana ambao wana tabia kuchungulia.
There are people like
Ndio.
Geukia jirani mwambie usinichungulie.
Peter who have come to peep.
Tafsiri ya wachunguliaji ni wapiga chabo.
Those people peep are the people. Amen.
Wana tabia hiyo kuanzia shuleni.
They have that habit from school.
Amen.
Hawezi kutumia akili yake, lazima achungulie kwa mwenzake alafu aandike.
They like peeping. They don't want to go into drill, into the
Amen.
Kuna siku utakuja kuandika na jina ambalo ni la mwenye mtihani.
real thing. They peep, and even in the exam, they
Amina.
Ukizani ni lako, kumbe unamwandikia mitihani yote miwili.
look on their, they like peeping on the other side.
Amen.
Even in the exam, they can write their neighbors.
Geukia jirani mwambie usichungulie tena.
They don't peep again.
Ehe.
Akainama na kuchungulia.
Ndiyo.
Akaona vitambaa vya sanda vimelala.
Watu wanaochungulia lazima wakutane na sanda tu.
People who peep, they will
Amen.
Sema amina.
meet with linen clothes.
Lakini watu wanaoenda kwa imani lazima wakutane na muujiza moja kwa moja.
Those who don't
Amen.
Geuka juu, sema lazima nikutane na
peep, they will get the great miracles later on.
Lazima nikutane na muujiza wangu.
muujiza wangu.
Say that I'll meet my
Endelea.
Lakini hakuingia.
miracle.
Hakuingia.
Mstari wa 6.
He never went in.
Ndiyo.
Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi.
Simeoni yeye hakuchungulia, akaingia ndani ya nini?
Simon Peter never peeped, but he entered into the tomb.
Alikutana na nini?
Akavitazama vitambaa vilivyolala
Akaangalia vitambaa vilivyolala
He looked at the clothes which are laid down,
na ile leso iliyokuwa kichwani pake
na leso pia iliyokuwa kichwani pa Yesu
and the napkin,
haikulala pamoja na vitambaa,
it was not together with the
vilisokotwa tofauti. Endelea.
bali imezongwazongwa mbali na mahali pake.
linen,
Endelea.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine
Naye akaingia yule mchunguliaji mpiga chabo, naye akaingia sasa.
Another people got in.
aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 10. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Ehe.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Cheki, wote wamefika kwenye bustani ya kaburi,
Check it out. All of them have reached.
Amen.
lakini kuona wanaona vitu tofauti.
But when they look around,
Amina.
Kuanzia aliyechungulia akaona vitambaa vya nini?
they do look, the perspective different.
Vya sanda.
They saw the
Amen.
Petro akaingia akaona vitambaa vyote na vile vileso, akaona kila kitu.
linen clothes. Peter entered. For him, when Peter entered, saw the
Amen.
Wakaamini.
napkin and the linen clothes.
Walipotoka sasa, akaja Mariamu sasa ambaye ni mwanamke,
So now Mariam came.
Amen.
Mariamu Magdalena.
Maria came. Mary Magdalene came.
Endelea.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
Mariamu akaja akiwa analia, amesimama nje ya kaburi huku ameshikilia mafuta.
Mary stood and she was weeping. And she was outside weeping.
Amen.
Endelea.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Ehe. Wakati analia akainama na kuchungulia ndani ya kaburi.
As she was weeping, she bent and she peeped inside the
Endelea.
Akaona malaika wawili
tomb.
Ndani ya kaburi akawaona malaika wangapi?
And then saw two angels in the
Wawili.
Unaweza kuona sasa jinsi ya tofauti ya kuona kwa watu.
tomb. You can see that the difference of the perspective of different people.
Amen.
Mwanafunzi wa kwanza kwenye kaburi
The first disciple at the
Amen.
aliona sanda.
tomb, he saw the linen clothes.
Amina.
Petro akaenda akazishika sanda,
Peter came. He get hold of the linen clothes.
Amen.
akaondoka makaburini bila kuona chochote.
He left without seeing
Ndio.
Lakini mwanamke
anything. But the woman,
Amen.
alipofika kwanza akaanza kulia,
when she reached, she started weeping.
Amen.
manake alianza kuomba.
She started praying.
Amina.
Maono yake yakawa tofauti na wale walioenda kimwili.
Her vision became different from the rest.
Amen.
Amecheki kwenye kaburi ya kuona sanda
When she checked in the tomb,
Amina.
wala kuona leso, aliona malaika.
she never saw the napkin, she never saw the linen, but saw the
Amina.
Geukia jirani mwambie tuna tofauti katika kutazama.
angels. Turn to your neighbor and say, we have different
Tuna tofauti katika kutazama.
Kuna watu ambao wanapokuja ibadani wanatazamishwa vitu vya ajabu sana.
perspectives of seeing things. There are some people when they come to the service, they look at different
Amen.
Unaweza ukaona sanda tu kama marehemu amekaa humu ndani,
things. You can see linen as deceased.
Amina.
lakini kuna watu ambao wakija kwa maombi wamedhamiria na wana nia njema, hawataona sanda, hawatamuona kuhani Musa, watamuona Yesu mwenyewe wa kuhani Musa.
But there are some people who are coming for prayer, they really and they have good intention. They will not see linen. They will not see Kuhani Musa. They will see Jesus himself of Kuhani Musa.
Amen.
Geukia jirani mwambie wamekusazia kuona nini?
Wamekusazia kuona nini?
What have they intended for you to see?
Kati ya vita ya madhabahu na waumini
Among the
Amen.
au madhabahu na watumishi ni mitazamo.
battles of the altar and the believers or ministers is the perspective.
Amina.
Kuna watu tu anaweka nia moyoni,
Amen.
There's some people who put a will inside her.
nikimuona tu kuhani Musa nimepona, nikimgusa tu mkono wake nimepona, nikiwekewa tu, nikikanyaga tu ngomeni nimekwisha.
When I see Kuhani Musa, I'm healed. When I touch his hand, that I'm healed. When I reach at Ngomeni, I'm healed. Perspective.
Wanawake wana kitu cha ziada.
Women have got something
Amina.
Mara nyingi Mungu analalamika,
extra. Most of the time God is
Amen.
nipate wapi wakina mama wanaojua kuomboleza?
lamenting. Where am I going to get women who know how to intercede?
Amina.
Kristo anakamatwa msalabani,
Christ is got on a cross.
Amen.
anawekwa msalabani.
Is put on a cross.
Ndio.
Timu ya wanafunzi 12
The team of
Amen.
wote walisambaratika.
11 apostles, they disappeared.
Amina.
Mariamu Magdalena hakuondoka
Mary Magdalene
Amen.
mpaka mahali popote Yesu alipelekwa alikuwepo.
never went away until where the body was taken, she was there.
Ndio.
Neno Mariamu Magdalena,
The name Mary Magdalene,
Amen.
Magdalena sio majina mawili
it is not, they are not
Amina.
kama vile huko tunavyoita watu wengine Magdalena.
two different names.
Magdalena ni eneo,
It is an area, it's
Amen.
ni kama unavyosema Yesu Mnazareti
area. Like the way we say
Amina.
au Yuda wa Iskariot.
Jesus Christ of Nazareth or Judah of Iscariot.
Iskariot sio baba, ni eneo
Amina.
Is a certain area.
alilotokea, ni kama kuhani Musa Mchaga.
Magdalene is a certain area.
Amen.
Iskarioti iliwakilisha eneo alilotokea.
Iscariot was an area.
Amina.
Na neno Mariamu,
And the name Mary,
Ndio.
tafsiri yake manake mtumishi wa Mungu.
it means a servant of God.
Amen.
Magdalena eneo kama unavyosema Kijilajila Jetirumo.
Magdalene is an area, the way you can say Jetrumo.
Amen.
Mariamu huyu alitofautishwa kwa sababu mama wa Kristo
This Mary, they made a difference
Amen.
naye aliitwa Mariamu.
because the mother of Christ was called Mary.
Amina.
Kwa lazima wapewe viwakilishi ili waweze kutofautishwa.
So they have to give in identities, different
Amina.
Hawaelewi kitu nachokisema.
identities.
Amen.
Mariamu huyu alikuwa kahaba,
This Mary, she was a
Amen.
mtu wa kujiuza,
prostitute. She was a prostitute.
Amina.
na alijua ni dhambi.
And she knew it was a sin.
Amen.
Siku alipokutana na Yesu kwenye nyumba ya Simeoni Mkoma,
The day she met Jesus,
Amen.
alienda na Mariamu ya nardo safi
she went with
Amina.
ya gharama ya bei.
expensive oil. She went with expensive oil.
Alipoingia kwenye nyumba ya Simeon,
When she entered the house of Simon,
Amen.
akamkuta Yesu akiwa anakula pamoja na wanafunzi wake na
he met Jesus was eating with the disciples,
Amen.
wageni wengine waliokuwa wamealikwa kwenye nyumba ya Simeoni Mkoma.
with other visitors were around. But she went to the
Amina.
Simeoni Mkoma Ni ukoma wake ndio uliomsababisha aitwe Simeoni mkoma.
Simon's house. Simon was called a leper. Because he was a leper, that's why they called him Simon the leper.
Naye alikuwa na tatizo la ukoma kama alivyokuwa nalo Naaman. Kwa hiyo kumkaribisha Yesu hakumkaribisha kwa mapenzi ya kumpenda.
So when he entered Jesus Christ, invited him with all.
Alitaka ugonjwa wake wa ukoma uweze kuondoka.
He never invited because of love, but he wanted his sickness to get healed.
Kwa sababu alisikia aliwatakasa wale wenye ukoma 10.
Because he heard that he purified the lepers.
Mmoja akarudi kutoa shukrani.
One came back to say thank you.
Akawa na imani na Yesu kwamba huyu jamaa nitamwalika nyumbani kwenye chakula, anisaidie na mimi ukoma wangu upate kuisha.
He had faith in Jesus that one day I will invite him to my house so that he can help me with my lepers.
Alipomwita Yesu, Yesu hakusita.
When he called Jesus, Jesus never hesitated.
Akaingia ndani ya nyumba yake.
He just went.
Akawa anakula chakula.
When they're eating.
Ndani ya muda mfupi, Mariamu alipenya katikati ya watu.
In within short time, Mary penetrated amidst them and then went to the legs of Jesus, and she was weeping.
Akaenda kuanguka miguuni pa Yesu. Akawa analia. Tabia ya kulia, kuomba, hakuanzia wa kaburini kwa Yesu, alianzia toka siku ya kwanza anakutana na Yesu.
And she was weeping and she was praying. She never started with the grave, but she started before even the Jesus Christ went.
Na machozi yake ilikuwa ni maombi ya toba.
And her tears were tears of repentance.
Kwa sababu alijua hastahili kufuatana na dhambi yake ya kujiuza.
She knew she's not worthy according to her sins.
Amevunja amri ya Mungu, ametendesha watu wengi dhambi, kuvunja na kuharibu ndoa za watu wengi.
She broke the commandment of God. And she has committed a lot of sins to other people, and she has destroyed many, many marriages.
Maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi na mavazi yawe safi.
The scriptures say honor people's marriage and honor people's marriage with every person, honor people's marriages.
Sema amina na ubarikiwe sana. Kwa hiyo alianza kuomba mapema.
So she started praying earlier.
Unajua kuna watu wanatenda dhambi, lakini kwa kweli sio kwa makusudi, Kuna vitu vinawaforce.
You know people commit sin not because they like it.
Sisemi hivi nikupe kibali cha kuendelea kufanya.
Not that I'm giving permission to commit sin.
Kama umekuja hapa, saa yako ya kuacha imefika.
But if you've gone come here, your time to live away sin has come.
Saa yako ya kubadilika imefika.
Your time to change has come.
Sema lazima nitabadilika.
Jump and say that it's a matter of to change.
Bwana Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Hallowed be the Lord Jesus Christ Church.
Kwa majina naitwa Fatuma Abduli.
That's her name.
Fatuma Abduli, karibu.
Asante. Tarehe 12 mwezi wa 4 nilienda kuweka uzazi wa mpango.
On 12th of April, she began.
Mtoto wangu alikuwa bado mdogo, nikaamua niweke uzazi wa mpango.
She went for family planning.
Mwaka 2016.
It was on 12 April 2016, she went for family planning.
Nilivyoweka baada ya kukaa miaka mitatu, kile kitanzi kilikuwa kilipo vizuri tu.
She kept the intrauterine device.
Kwanza miaka 4 kikaanza kunisumbua.
After 4 years, it was giving problems to her.
Vile vikamba walivyoniweka vikawa havionekani. Nilivyoenda kule hospitali wakaniambia ni kawaida tu.
When she went to the hospital,
Baada ya hapo nikaanza kuumwa na tumbo na mgongo, nikaanza kumwaga maji pamoja na damu.
she began to have back pain and abdominal pain and also
Kila nikienda wananiambia panda hapo kitandani tukuangalie, lakini kila wakiniangalia kile kitanzi hawakioni.
blood. Whenever she goes to the hospital, she's examined, but they don't know the problem.
Spidi kidogo.
Wakaniambia Hospitali gani? Nikawatajia, wakaniambia rudi huko huko ulipoweka ili wakutoe.
She was told to go back to the hospital that previously did the inserting of the intrauterine device for her family planning decision she made.
Baada ya kwenda kule wameniangalia pia wakaniambia kipo tu, usio na wasiwasi. Nikamwambia mimi nateseka, wakaniambia wewe kaa tu hivyo hivyo.
She was the previous hospital told her to tolerate the pain with the device with her till this year.
Nikavumilia miaka yote hiyo mpaka mwaka huu nikaja hapa madhabahuni.
She came here at this altar after prayers.
Mtoto wangu baada ya maombi ya hapa alikuwa mchawi, akasema nipeleke kwa baba nikasalimike. Baada ya kuja hapa mbele mtoto akaambiwa mlete na mama yako uje naye. Baada ya kuja hapa baba kuhani akanigia mafuta mdomoni.
When she came here, her child told her that mother, take me to the man of God so that I can surrender myself from witchcraft activities.
Nilivyorudi kule nyumbani usiku, baba kuhani akanitokea akanambia, mwanangu, ili tumbo linalokusumbua miaka yote na hizo damu na maji yanakumwagika wakati wote, tatizo lipo hapa mkono wa kushoto.
When the child was surrendering herself, the man of God told the child to call her mother. She came, and the man of God told her that you're having problems with your abdomen.
Na kweli eneo hili lilikuwa linaniuma, tumbo linavimba, hata nikija hapa madhabahuni nikiambiwa luka luka siwezi.
The abdomen was distending, and also her left side of her body.
Baada ya wiki moja
Nani anaambiwa uruke? Ulikuwa unaitwa hapa madhabahuni?
Hapana, kukanyaga wachawi.
Maombi.
Ndio.
During prayers, she was stepping on the witches.
Nikafikiri kuna namna mnaitwaga hapa mbele mruke ruke. Mnyooshe maelezo vizuri.
Amina.
Ehe.
Basi tumbo likaanza kuniuma baada ya wiki moja, nikaanza kuona siku zangu tena
Zikarudi.
zikarudi tena mfululizo, usiku kucha tumbo linaniuma, kufika asubuhi hali ikazidi.
After 1 week duration, her menstrual flow was restored.
Baada ya kumwita mama nakufa, nikaanza kumwita Yesu nakufa nisaidie.
And it was frequent. She was asking God to help her.
Pale pale damu na maji zikamwagika nyingi, robo ndoo.
She filled
Robo ndoo.
Na ikaanza kutoka donge kubwa sana.
quarter a bucket full of blood and water. There were blood clots.
Nikakimbilia chooni, kufika nikakuta kama maini nusu nzima,
When she went to the washroom, they were like
Nusu ya kilo.
nusu ya kilo, ni damu tu hizo.
half a kilo of liver that are blood clots.
Kama Mungu kanambia pekua pekua hapo.
Jesus Christ told her to search.
Baada ya kupekua kitanzi kimetoka.
When she was searching, she found the intrauterine device that she
Jamani, Mungu ashukuriwe.
Hospitali ilishindikana.
kept as a decision of family planning.
Hospitali imeshindikana, nesi kanambia nenda ultrasound ukapime, bila hivyo tukufanyia operation utakufa.
It wasn't able to be removed at the hospital. And she was told that if she undergo a
Kitanzi hiki hapa.
Kwamba ukafanyiwa operation.
surgical procedure, she might die.
Nikafanyiwa operation.
Lakini baada ya kuja hapa kitanzi kimetoka chenyewe.
But when she came here, the intrauterine device that was inserted for family planning,
Kitanzi kimetoka chenyewe hiki hapa.
Ina maana kilikuwa cha kichawi sasa hicho.
it was able to be removed through prayers.
Ndio.
It was through prayers that it was able to come out.
Baada ya hapo nikaenda hospitali kuwauliza ni kawaida au ni nini?
After that, she went back to the hospital and asked them, is it normal?
Wakaniambia sio kawaida au kwani mama unamuomba Mwenyezi Mungu? Nikamwambia ndio.
And they told her it wasn't normal.
Wewe ni dini gani? Nikamwambia mimi ni Muislamu ila naenda Ngomeni.
They asked her, do you pray to God?
Kwa Yesu Kristo.
She said she's a Muslim, but she goes to Ngomeni for prayers.
Nyanyua juu mikono wewe, chapa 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 chapa.
And they told her that she continue praying because is it normal for the device to come out without a surgical procedure?
Madaktari hapo sasa.
Madaktari wakasema haiwezekani, Mungu mkubwa.
Those are professional doctors telling her.
Wakasema piga goti mama uombe sana, huyu ni Mungu, hakiwezi kutoka chenyewe, na kama kuna daktari hapa aje aseme mbele ya madhabahu hii.
And they told her that you should go on your knees and pray to that God that you go. If there is a doctor that can, that it can be removed normally without
Kwa manesi yote nimeenda, wakasema haiwezekani, nenda katoe shuhuda kwa baba yako.
a doctor being involved or a surgical procedure should come.
Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi makubwa, miruzi na vigelegele vyote pamoja.
Put your hands up for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you.
Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yana.
The ones that are not possible to man, to God are possible.
Mwambie jirani hapa yote yatawezekana.
Tell your neighbor that everything will be possible here.
Hapa yote yatawezekana.
Sema Yesu wa Ngomeni atamaliza.
Say Jesus Christ at Ngomeni is going to finish every
Yesu wa Ngomeni atayamaliza.
Mikono mikubwa sana kwa Bwana.
problem in your life. Put your hands together for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you.
Ehe.
Give out cheers and praises to God.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa naenda kufa mwenzenu, lakini Mungu amenitendea, nimeona mkono wa Bwana kanitendea kwa hili.
She thanks God. She was about to die, but God has have mercy on her, and she's seen the hand of God in her life.
Miaka yote 7 hiyo mimi ni mtu wa kuteseka, sina raha hata kwenye ndoa yangu.
All these 7 years duration, she has been suffering.
Miaka 7.
She has gone different places searching for help on removing this intrauterine device.
Miaka 7 nimekiweka hiki kidude. Hata nikikaa na wanawake wenzangu nikitaka kunyanyuka nianze kwanza kujiangalia ndo ninyanyuke.
To an extent, she couldn't even be
Muda wote
Kwa sababu ya maji.
comfortable between
kwa sababu ya maji.
her fellow women because of the water that used to come out from her private parts.
Lakini nashukuru baada ya kutoka kikidude ni mzima, siumwi mgongo, siumwi nini, hata nikiambiwa niruke ruke niliruka ruka hapa baada ya baba.
Right now she's healed. She doesn't have back pain, she doesn't have abdominal pain. She can jump. She's full of happiness. Put your hands up for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you.
Hebu ruka tena tuone, ruka miguu tena. Hapo sasa, hapo sasa, hapo wanawakanyaga wachawi wote.
Time and
Pia nilikuwa na kidonda, nilikuwa na hii ugonjwa wa sukari na pressure, na tunaambiwa ukishikwa na kidonda haiwezi pona, na mama alikufa na kidonda cha sukari, nikatungwa na kitu na kikaanza kusimba, kukula, kukula, kinapimba, kinauzaa.
she was having a wound. She has diabetes mellitus and high blood pressure. The wound wasn't healing. And her mother was having a wound that was related to the diabetes mellitus that made her to die. The wound was discharging pus and it was swelling.
Kufika kwa hii ngomeni ya Yesu, hiyo kidonda kimekauka.
But when she came here and was given anointing oil with a
Kabisa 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 kabisa. Sema nami lazima nipone.
person praying here, the wound has healed. Put your hands together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Nimekuja kusema ni asante kwa hii madhabahu, na ninaambia watu tuendelee na kuamini hata kama tuko mbali, na ule wakati mwingine naamini Mungu nitapanda ndege nikikuja kwa hii madhabahu.
She came here to say she's grateful and thankful for this altar. She tells us we should continue to believe. She believes that sometimes she's going to
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.